Video nimepost kama wiki moja imeisha sasa. Ilikuwa inaelezea vyakula hatari zaidi kwa afya yako. Kuna watu ambao sio wastaarabu wanatukana, lakini wengine waliuliza tule nini. Hii video nimejaribu kuelezea ule nini hasa ambavyo ni salama kwa afya yako. Kwa maana nyingine nasema ni video ambayo itaelezea diet salama zaidi kwa afya yako, hasa kwa watu ambao mwili wao uko timamu kiafya. Na tunapozungumzia perfect diet, ni diet ambayo imejumuisha virutubisho vyote. Lakini changamoto ni je, ni chakula gani na chakula gani ukiweke kwenye diet yako na chakula gani ukiondoe. Kwa hivyo tuanze kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza cha kuzingatia katika perfect diet ni nafaka. Nafaka, kimsingi nafaka ndio chakula ambacho unatakiwa kutumia kila siku za Mungu. Kwa sababu hapa kwenye nafaka hichi ndio chanzo kikubwa cha nishati mwilini. Hapa ndo tunapata nishati. Kwa maana nyingine kwamba nafaka ni chanzo kizuri cha wanga ama carbohydrate. Sasa hizi carbohydrate tulishajifunza ziko za aina nyingi, tuna simple carbohydrate alafu tuna ile complex. Hapa tuna zile carbohydrate rahisi alafu tuna zile carbohydrate tata. Hizi simple sio nzuri kiafya, hasa unapozitumia kwa kiwango kikubwa. Na sifa yake kubwa ya hizi simple zinakuwa ni tamu kwa ladha. Hizi complex mara nyingi zinakuwa hazina ule utamu. Ni vyanzo, ni vyakula vya wanga ambavyo havina ule utamu sana. Kwa hiyo unapovitumia hupati ile ladha ya utamu sana, lakini unanufaika kwa sababu vinakuwa na sukari ndani yake ambayo inakusaidia mwili wako kupata nishati. Kwa hivyo hizi zinakuwa hazina utamu, hazina utamu. Na hizi zinakuwa na faida nyingine nyingi za ziada. Na chanzo kikubwa cha chakula hiki cha wanga ni nafaka. Ni nafaka gani? Kwanza kabisa uweke akilini kwamba nafaka zinazotakiwa ni nafaka ambazo hazijakobolewa. Hazijakobolewa. Kwa nini nafaka ambazo hazijakobolewa? Kwa sababu ile pumba ya kwenye nafaka ni chanzo kizuri sana cha fiber. Fiber au nyuzi nyuzi, kamba kamba au ufumwele. Hizi fiber zinakusaidia kwenye mambo mengi sana. Kwanza zinaimarisha mmeng'enyo wa chakula, zinaimarisha kinga ya mwili, lakini ni detox nzuri sana ya mfumo wa chakula. Kwa hivyo faida ya kula nafaka ambazo hazijakobolewa ni kwamba zina pumba. Ile pumba ina fiber nyingi sana. Kwa kile kiwango cha fiber kinapunguza pia kiwango cha energy au sukari ambayo inaweza kuingia mwilini ikaleta madhara ambayo inaambatana na hizi nafaka. Kwa hivyo tumia nafaka ambazo hazijakobolewa ili upate faida ya ziada ya fiber, lakini pia nafaka zina madini joto mengi. Zina madini joto ambayo yanakusaidia kwenye mambo mbalimbali, ikiwemo magnesium ambayo inasaidia sana karibu kwenye zaidi ya shughuli 300 mwilini zinaongozwa na hii magnesium. Sasa mfano wa vyakula kwenye hili kundi kuna viazi vitamu, lakini pia tuna mahindi. Hapa tunapozungumzia mahindi tunazungumzia dona na sio aina nyingine ya mahindi. Sembe sio nzuri kwa sababu unakuwa umepoteza kiwango kikubwa cha fiber, yaani hakuna kabisa fiber kwenye ile sembe, lakini pia kuna kile kiini cha mahindi kina faida yake. Kwa hiyo kwenye sembe unakuwa haupati kile kiini wala hupati pumba. Kwa hiyo unakuwa unakula energy, kitu ambacho kina kalori nyingi zaidi, sukari nyingi zaidi ambayo inaweza kukuletea shida. Lakini pia tuna ngano ambayo haijakobolewa. Lakini vile vile tuna nafaka mchele. Mchele ni salama kwa kutumia, hasa ile brown rice, mchele wa brown ni mzuri sana kwa kutumia. Kwa hivyo hivi ndio vyakula ambavyo kila siku za Mungu inabidi uvitumie, lakini jitahidi utumie katika kiwango ambacho ni kidogo, ni average. Ni kiwango gani inapendekezwa kila siku kwa kila serving moja? Yaani mfano kama utaamua chakula cha nafaka, hizi nafaka wewe unatumia labda mchana, hakikisha Nafaka yako uliyochagua iwe ni nusu kikombe, nusu kikombe cha chai. Kwa hiyo mlo wako unatakiwa uwe na nusu kikombe cha chai cha hizi nafaka, alafu vyakula vingine vitoke kwenye makundi mengine. Hiyo ni nafaka. Kundi la pili la chakula ambalo unatakiwa utumie kwa afya yako ama kundi salama zaidi ni matunda na mboga mboga. Ni matunda na mboga za majani. Hili ni kundi la chakula ambalo unatakiwa ule kila siku bila kikomo. Ule kila siku bila kikomo, kwa sababu matunda na mboga za majani ni chanzo kikuu na pekee cha vitamin na madini joto. Madini joto. Mfano vitamini ni kundi la chakula ambalo linahitajika mwilini kwa kiwango kikubwa sana, hususan vitamini B na vitamini C. Vitamini B inahusika kwenye metabolism mbalimbali za mwili. Kwa hiyo unapotumia nafaka, jitahidi sana kwenye huo mlo uchanganye matunda ama mboga mboga ili kukupatia hizi vitamini B ambazo zitasaidia uchakatwaji wa hizi nafaka, hasa ile kutengeneza energy kutoka kwenye ile sukari ambayo imo kwenye hizi nafaka. Kwa hiyo jitahidi sana chakula chako kiwe na nafaka ambayo haijakobolewa, lakini lazima kuwe na mboga mboga za majani ama matunda kwa ajili ya kupata hizi vitamini na madini joto. Na hapa tunapozungumzia mboga mboga, unaweza kutumia mboga yote ya majani, lakini tuna spinach ambayo ni super food, ni super mboga mboga. Spinach sio nzuri kwa watu wenye kidney stone kwa sababu ina oxalate nyingi, inasababisha kidney stone kuwa kubwa. Kwa hiyo kwa watu wenye tatizo la kidney stone, hii spinach sio nzuri. Na ndio maana nikasema mwanzo, kama mwili wako uko timamu kiafya, hii ndio diet ambayo unatakiwa uipate. Lakini kama una changamoto yoyote ya kiafya, hii diet inaweza ikawa twisted kidogo, ikabadilika kulingana na mahitaji yako special. Lakini hapa tuna matunda kama ndizi, tuna matunda kama tikiti, vile vile tuna matunda kama fenesi. Kwa hiyo mlo wako hakikisha una nafaka, lakini pia una kimojawapo kati ya mboga mboga au matunda. Kitu cha tatu ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye chakula chako ni protini. Sasa protini ni kitu ambacho lazima kiwepo kwenye chakula, lakini sio lazima kila chakula unachokula kiwe na protini, kwa sababu protini inatakiwa na mwili, lakini inatakiwa sana kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa hivyo kama unatumia nafaka, maana yake mwili wako unapata energy au nishati nyingi kutoka kwenye nafaka, kutoka kwenye sukari kuliko protini. Kwa hiyo protini unatakiwa ule kama sehemu ya kujenga mwili wako. Na kuna baadhi ya vyakula vya protini ambavyo unaweza ukala kila siku, unashauriwa unaweza ukawa unakula kila siku, mfano samaki. Samaki ni chakula ambacho unaweza ukatumia kila siku. Lakini kuna baadhi ya vyakula vya protini kama vile mayai, lakini pia tuna nyama, nyama nyekundu hasa. Hivi vyakula unashauriwa kutumia walau mara tatu kwa wiki. Inaruhusiwa kabisa mara tatu kwa wiki, sio kila siku. Ukitumia kila siku inaweza ikakuweka kwenye hatari ya kuwa na uzito mkubwa sana, kwa sababu hivi vyakula mbali na kuwa na protini vina mafuta mengi ambayo hayatakiwi mwilini. Haya mafuta yanaweza yakaleta challenge. Mfano mayai yana kiwango kikubwa sana cha cholesterol au lehemu, mafuta ambayo ni hatari sana yakiwa mengi mwilini. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya kuchagua chanzo bora cha protini ambacho hakitokuwa na madhara ya ziada. Mfano mayai, nyama, iwe ni kitu ambacho unakitumia mara chache kwa wiki, mara tatu inatosha. Lakini pia kuna kitu inaitwa maziwa, unaweza kuongeza hapa katika vyakula ambavyo hutakiwi kutumia kila siku, ila unaweza ukatumia mara tatu kwa wiki. Samaki na baadhi ya mboga za majani kama broccoli ni baadhi ya vyakula ambavyo vina kiwango kizuri tu cha protini. Kwa hiyo kama wewe ni vegans, wale watu ambao hawatumii nyama, unaweza ukaopti hizi mboga za majani. Kuna baadhi ya mboga za majani ambazo zina kiwango kizuri sana cha protini, kinaweza kikatosha kabisa kukidhi mahitaji ya mwili ya kila siku.
Na kundi lingine la chakula ni mafuta. Mwili wako unahitaji mafuta kwa shughuli mbalimbali sana. Mafuta yana maintain joto la mwili, yanasaidia ku maintain joto la mwili, lakini mafuta yanatoa ulinzi kwa baadhi ya organ za mwili, mfano kwenye moyo, maini, sehemu mbalimbali za mwili zina mafuta kwa ajili ya kutoa ulinzi. Lakini pia mafuta yanatumika kuhifadhia baadhi ya vitamini kama A, K pamoja na vitamini E zinahifadhiwa kwenye mafuta. Kwa wanawake pia kwenye mafuta kuna estrogen receptor. Estrogen receptor ambazo zinasaidia ufanyaji kazi wa homoni ya estrogen na kumfanya mwanamke kunawiri na kuwa na ngozi imara. Kwa hiyo unahitaji mafuta, lakini je, ni mafuta gani unahitaji? Mafuta yako aina nyingi. Tuna mafuta ambayo ni hatari zaidi na kuna mafuta ambayo ni salama na unaweza ukayatumia bila shida yoyote. Baadhi ya mafuta ambayo unaweza ukatumia bila kikomo ni olive oil, lakini pia kuna avocado na tuna canola oil. Na kuna baadhi, haya ni mafuta ambayo unaweza ukayatumia kwa namna yoyote ile, kwa wingi unavyoweza wewe, kwa sababu ni mafuta salama, ndani yake yana kemikali muhimu sana, mfano oleic acid. Ni aina ya mafuta ambayo ni muhimu na yanahitajika sana mwilini mwako bila kikomo. Lakini kuna baadhi ya mafuta ambayo sio salama sana kwa afya yako, lakini pia tunayatumia sana, mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya nazi, mafuta ya mawese. Haya ni mafuta ambayo tunayatumia sana, lakini mafuta ambayo sio salama sana kwa sababu yana aina ya mafuta ambayo sio salama katika mwili wako. Ni aina ya mafuta ambayo yakiingia mwilini mwako yanakuweka katika riski ya kupata matatizo ya moyo. Kwa hivyo haya mafuta unaweza ukapunguza kuyatumia, au kama utaweza kabisa kuachana nayo na kuswitch kwenye haya, inakuwa ni vizuri zaidi na anaweza yakakusaidia. Kwa hiyo chakula chako kama umekiandaa, basi hakikisha umetumia mafuta haya badala ya haya mafuta. Na kama unatumia mafuta basi tumia kidogo sana, lakini hatukushauri tumia haya mafuta. Tumia mafuta haya olive, avocado au canola. Lakini muda huo huo meza yako au sahani yako inabidi iwe na chakula kimojawapo cha protini. Inaweza ikawa ni samaki, inaweza ikawa ni mayai, nyama au broccoli. Muda huo huo kunakuwa na matunda ama mboga za majani. Lakini pia kunakuwa na nafaka ambayo haijakobolewa. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho unatakiwa ukiweke kwenye mlo wako ni maji. Hakikisha kila siku unatumia lita 1 kwa kila 25 kilogram. Kila kilogramu 25 basi zipatie maji lita 1 ya kunywa. Kwa hiyo kama una kilo 50 maana yake lita 2. Kama ni kilo 70 maana yake lita 3. Kama ni kilo 80 lita 4. Kama ni kilo 100 unahitaji lita 5. Kwa hivyo maji ni kitu muhimu kwa ajili ya kusaidia mmeng'enyo na shughuli nyingine mbalimbali za mwili kuendelea. Kwa hivyo kwa tukifanya marudio ya haraka haraka ni kwamba sahani yako inabidi iwe na chakula cha nafaka kwa ajili ya nishati. Mfano unga wa dona, ugali wa dona kidogo, nusu ni robo ya robo kikombe. Kwa hivyo kitu kingine inatakiwa kuwe na tunda, vile vile mboga mboga. Hizi mboga mboga unapozipika hakikisha hazipotezi ukijani wake. Lakini pia sahani yako inapaswa iwe na chanzo cha protini kama mayai, samaki au maziwa au baadhi ya mboga kama broccoli. Vile vile kuwe na mafuta hususan olive, avocado na canola. Bila kusahau maji. Tumia maji kwa wingi kadri uwezavyo. Hii ni sample ndogo ya namna bora au diet ambayo unaweza ukaiandaa na ikawa salama zaidi ikiwa hauna matatizo yoyote ya afya. Epuka nafaka ama chakula chenye ladha ya utamu. Chakula chenye ladha ya utamu kina sukari nyingi. Sukari nyingi mwilini ina madhara mengi. Sukari kazi yake ni moja tu mwilini, kukupa nishati, na unahitaji kiasi kidogo sana. Kwa hiyo unapoingiza nyingi mwilini unajiweka katika hatari ya kupata matatizo mengi sana, kwa sababu mwili wako utaibadilisha na kuwa mafuta. Yale mafuta yakiwa mengi mwilini na kuletea shida nyingi sana za kiafya na kukusababishia gharama mbalimbali za kimaisha. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.